Sehemu ya kazi. Lakini leo tunazungumzia nini? Tunakwenda kuzungumzia udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Udahili ni kitu gani? Nani mwenye sifa za kudahiliwa katika chuo kikuu? Je, hali ikoje hivi sasa? Milango imefunguliwa vipi kwa Watanzania kupata nafasi ya kusoma elimu ya juu? Watakaofafanua haya yote siku ya leo nitakuwa naye Dr. Savinus J Marango, yeye ni mkurugenzi wa ithibati na ubora. Hali kadhalika nitakuwa naye ndugu yangu Kimboka Stambuli, yeye ni mkurugenzi wa udahili na nyaraka. Watafafanua hapa kwa upana. Je, nafasi ipo vipi kwa Tanzania kusoma elimu ya juu? Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante.
Karibu sana. Tunapozungumzia udahili wa vyuo vikuu, hali kadhalika kupata nafasi au kufungua wigo kwa Watanzania kupata nafasi ya kusoma elimu ya juu, tunazungumzia kitu gani? Dr. Bungenzi ya kutueleza kitu. Karibu.
Udahili katika elimu ya vyuo vikuu kawaida ni kutoa nafasi kwa wanafunzi ambao wana sifa ili waweze kujiunga na vyuo vikuu na kuweza kusoma shahada, stashahada na programu mbalimbali ambazo zinatolewa na vyuo vikuu hapa nchini. Na kuna wanafunzi wenye sifa tofauti tofauti, na kuna wale ambao wamesoma mpaka kidato cha sita, hilo ni kundi moja.
Ndio.
Kuna wengine wamesoma mpaka kidato cha sita nje ya nchi au kinacholingana na hicho, lakini kuna wengine ambao wamesoma diploma. Sasa wale wa diploma nao wana nafasi yao, na diploma ziko za aina nyingi na wanapewa nafasi ya kujiunga na vyuo. Na kuna wengine ambao wamepita nje ya mfumo rasmi, hao vile vile wanapata nafasi ya kujiunga na vyuo. Kwa hiyo hao wanadahiliwa kwa namna mbalimbali kutokana na sifa zao.
Tumeona mtaja sifa kama tatu hivi. Hebu tufafanulie sasa tujue hizi sifa zina tofauti gani kati ya moja hadi nyingine, na hata kupata nafasi kwenda elimu ya juu zinatofautiana vipi? Kwa nini tuseme kwamba una form 6 ama form 4, ingawa form 4 umejiendeleza, hapa inakuwa namna gani? Karibu Bwana Kimboka.
Ya, mtangazaji, nashukuru sana.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, kama kidato cha sita alivyosema ni wale waliopita kwenye mfumo rasmi.
Ndio.
Mtu amaliza darasa la saba, kaenda form 4, sifa zikatosha, kaenda kidato cha tano na sita, sifa zikatosha, akapata nafasi kaenda chuo.
Ndio.
Na wengine wakifika kidato cha nne hawaendi tena kidato cha tano na sita na kidato cha sita, wanaenda kusoma diploma.
Ndio.
Kusoma diploma anatumia ile sifa yake ya diploma sasa kuweza kuingia chuo kikuu. Sasa wengine ambao hawajapita kwenye mfumo rasmi, inawezekana kabisa mtu akawa amemaliza darasa la saba, hakupata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini akawa amejifunza, ameenda kwenye mafunzo tofauti tofauti. Watu wa namna hii kimsingi wako wa namna mbili. Kuna wale ambao kabisa hawakupita kwenye mfumo rasmi, kwamba ametoka darasa la saba akaingia kwenye mafunzo, wengine ni ya muda mfupi, wengine ya muda mrefu, lakini ukikusanya ule ujuzi wake unamweka kwenye nafasi ya kuwa na uelewa kama wale ambao wamepita kwenye mfumo rasmi. Kwa tunasema hawa pia Tume ya Vyuo Vikuu imefungua mlango kwa waombaji wa namna hii waweze kuingia kusoma elimu ya juu. Sasa kuna kundi jingine ambao hawakupita kwenye mfumo rasmi, lakini katika mfululizo ngazi fulani fulani wamejiunga, wamepita kwenye mfumo rasmi. Kwa mfano, mtu amemaliza darasa la saba akaenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, sifa hazikutosha, hakuweza kuendelea kidato cha tano na sita, hakuweza kwenda kwenye diploma, akaenda kwenye mafunzo ya muda mfupi, akaingia kwenye ajira. Amekaa kwenye ajira, amefanya kazi, ana uzoefu mkubwa sana. Sasa hawa utakuta angalau kwenye ngazi fulani amejiunga na mfumo rasmi, lakini baadaye akasipuka akaingia kwenye ajira. Watu wa namna hiyo pia tunasema tume inawapa nafasi sasa waweze kuingia kusoma elimu ya juu. Kuna wengine mpaka wamefika kidato cha sita. Akafika kidato cha sita, sifa zikutosha kuingia chuo kikuu, akaenda mafunzo ya muda mfupi, akaingia kwenye ajira. Sasa ukiangalia mfumo ulivyokuwa zamani, hawa ilikuwa ni kama vile hawawezi kabisa kujiunga, lakini tume imefika mahali ikatambua kwamba kuna watu ambao wana hamu kubwa, wana haja ya kwenda kusoma elimu ya juu na wana uzoefu. Mtu anafanya kazi, ana uzoefu mkubwa sana kwenye kazi yake, na ule uzoefu unamfanya anakuwa na uelewa mpana sana. Sasa ndio watu tunasema sasa tumefungua dirisha lao waweze kutumia uzoefu na elimu nao waweze kusoma elimu ya juu kama
Ndio tutakuongeza kitu hapa.
Nachotaka kuongeza ni kwamba sio kwamba imefunguliwa kiholela.
Ndio.
Maanake watu wanaweza kaanza kuogopa kwamba sasa imeshakuwa huria kiasi hicho. Ni kwamba kuna sifa ambazo hao ambao hawana elimu rasmi ni lazima wawe nazo. Kwa mfano, ni lazima uwe umeshafikisha miaka 25 au zaidi, na lazima uwe umejiendeleza katika eneo fulani. Kwa hiyo umefanya kupata mafunzo, sio lazima yametoa rasmi ya kupata cheti, lakini kuna mafunzo uliopata ambao una ujuzi wa eneo hilo. Vile vile lazima uwe umefanya kazi mahali, kwa hiyo una ule ujuzi wa kazi wa kiasi fulani katika eneo ambalo unataka kusoma. Hawa watu lazima waseme kwamba nataka kwenda kusoma sheria. Kwa mfano, umekuwa karani wa mahakama, huwezi kusema mimi nataka kwenda kusoma uhasibu, kwa sababu ujuzi wako ulioupata ulikuwa upande wa sheria, au ulikuwa unasaidia kwenye mambo ya mahesabu na mambo ya uhasibu. Huwezi ukasema naenda kusoma uhandisi. Kwa lazima anapoomba aombe kwenye eneo lile ambalo sasa ana ujuzi wa ziada ambao utamwezesha yeye kujiunga, lakini sio moja kwa moja hivyo. Ni lazima afanye mtihani. Kuna mtihani wa kufanya na tuna vituo, tutasema baadaye ni wapi. Na vile vile ni lazima awe ana ujuzi na uelewa wa kuandika na kuongea Kiingereza, kwa sababu ndio lugha ambayo inatumika kujifunza na kufundishia kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo sifa ni lazima awe nazo. Akishazipata hizo, basi kuna mpango ambao tunafanya wa kufanya mitihani na kadhalika, ambapo wanaweza sasa kupata sifa ya kudahiliwa kwenye vyuo vikuu.
Okay. Hapa Dr. na ndugu yangu Kimboka ambaye mnisaidie kitu kimoja hapa. Niko nafurahia zaidi kuzungumzia hawa ambao wamemaliza darasa la saba. Wanaomaliza darasa la saba hawa utakuta wengi wakitoka baada ya darasa la saba hawajapata nafasi ya kwenda sekondari, labda waliingia kwenye vyuo kama VETA, wakasoma zile grade tofauti tofauti, hatua mbalimbali za kusoma. Nataka kufahamu sasa hapa huyu mtu ambaye ameanza darasa la saba na amepita vyuo vingine ambavyo viko chini ya VETA ama viko chini ya NACTE, niambie hapa inamchukua muda gani ama anatakiwa awe na uzoefu gani baada ya hapo ili kuingia chuo kikuu?
Ni kama maelezo yaliyotangulia kwamba mfano tumesema mtu wa namna hii angalau awe na miaka 25.
Kwa nini tunazingatia umri na sio uwezo wake kufahamu vitu?
Tunazingatia umri kwa sababu hii programu sio mpya.
Ndio.
Zamani ilikuwa inaitwa Mature Age Entry.
Ndio.
Tofauti ya zamani na sasa ni uratibu. Zamani ilikuwa inaratibiwa na chuo kimoja kimoja. Watu wazima walikuwa wanaomba kupitia vyuoni, wanapewa mitihani na chuo, ile mitihani inatungwa na vyuo husika, wakifaulu wanajiunga. Kwa hiyo ule mpango ule wa mature age entry wa zamani ndio huo ambao sasa hivi unaratibiwa pamoja, ambao unasimamiwa na chuo. Kwa hiyo tangu zamani unazingatia umri kwa sababu kama huyu mtu akupita kwenye mfumo rasmi kwa mfano, anatakiwa awe, kwa sababu kitu kinachokuja kumuingiza hapa ni uzoefu na uelewa wa lile eneo ambalo anafanyia kazi. Kama alivyosema mkurugenzi hapo kwamba lazima aonyeshe ana uelewa kutosha kwenye eneo ambalo anaomba kwenda kujiendeleza. Kwa mfano, kama unasema unataka kuja kusoma uhasibu tu, lazima uonyeshe umefanya kazi kwa muda fulani katika eneo la uhasibu ambalo sasa unataka kuongeza kupata elimu hiyo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunazingatia umri na uzoefu kwa mtu wa namna hiyo.